Sana na maagizo yake, matunda yake unawili hata kwenye ukame, moyo wake ni imara. Basi twendeni tukahubiri, tumefanywa imara kwa imani, tuishi ndani yake Kristo, tukizidi kutoa shukrani. Basi twendeni tukahubiri, tumefanywa imara kwa imani, tuishi ndani yake Kristo, tukizidi kutoa shukrani. Basi twendeni tukahubiri, tumefanywa imara kwa imani, tuishi ndani yake Kristo, tukizidi kutoa shukrani. Tweni imara na jasiri kwa kumtangaza Yesu milimani, bondeni na ulimwengu wote, mizizi yetu ikijengwa ndani yako Kristo, hatutatikisika milele. Basi twendeni tukahubiri, tumefanywa imara kwa imani, tuishi ndani yake Kristo, tukizidi kutoa shukrani. Basi twendeni tukahubiri, tumefanywa imara kwa imani, tuishi ndani yake Kristo, tukizidi kutoa shukrani, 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 tukizidi kutoa shukrani.
Tukizidi, tukizidi, sema tukizidi, wewe ukizidi, sema tukizidi,
Basi twendeni tukahubiri, tumefanywa imara kwa imani, tuishi ndani yake Kristo, tukizidi kutoa shukrani.
tukizidi kutoa shukrani. Pigie Yesu makofi, haleluya. Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu kwa ajili ya wamama, haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Ongeza makofi ya shangwe, bado sijaona ukimshangilia Yesu. Mshangilie tena Yesu, mshangilie tena Yesu, mshangilie tena Yesu, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni wakati wa kutoa sadaka. Nakaribisha matangazo. Karibu katibu.
Sana. Msishangae kuniona hapa kwamba mimi sio mama, lakini nimekuja kutangaza matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaimu tu. Amina. Basi nipende kutangaza matangazo ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 6 2026 ni kama ifuatavyo. Nawakaribisha watu wote katika nyumba ya Bwana wetu Yesu Kristo tumwabudu katika roho na kweli. Karibishe kama kuna wageni wametutembelea siku ya leo. Karibuni. Amina. Amen. Karibu wageni wenyeji. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Nimerudi nyumbani, tuko pamoja.
Amen, amen. Cheo tukukaribishe. Nakukaribisha, karibu, nakukaribisha. Tunakukaribisha na zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ada yetu tunavyokaribisha wageni wetu, basi tupashe. Pasha, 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 choma, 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 ya bunge, ya bunge, ya bunge, ya ushindi, ya ushindi, ya ushindi. Haleluya! Karibu sana, karibu nyumbani, karibu, karibu. Tangazo namba 1, ratiba za ibada katikati ya wiki ni kama ifuatavyo. Jumatano ni Bible study, muda wake ni kuanzia saa 10:30 jioni na kuendelea. Ijumaa ni maombi na maombezi, muda wake ni kuanzia saa 10:30 jioni na kuendelea. Alhamis ni siku ya mazoezi ya kwaya, muda wake ni kuanzia saa 10:30 alasiri, ikiambatana na uzamu wa usafi wa kanisa. Mazoezi ya Praise and Worship Team, muda wake ni kuanzia saa 9:30 alasiri, ikiambatana na usafi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo namba 2, leo tarehe 7 mwezi wa 6 tunaazimisha kilele cha wamama. Bwana Yesu asifiwe. Kilele cha wamama kwa lugha yetu ya kule woman. Amina. Wamama, mbona kama sio siku yenu? Wamama, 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 wamama. Wamama mmepoa. Sasa sijui mmepoa kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Hamjanywa chai? Sasa nyinyi si ndio waandalizi wa chai nyumbani? Haya, tangazo namba 3, tarehe 14 ya mwezi wa 6 2026 kutakuwa na kikao cha viongozi wote kanisani kwa ngazi zote. Kwa hiyo anayejijua ni kiongozi wa ngazi tofauti tofauti katika vikundi tofauti tofauti, basi mtajiandaa kwa ajili ya hicho kikao, ni kwa ajili ya kanisa letu. Amen. Tangazo namba 4, tunaendelea kukumbushana kuhusiana na changizo la uinjilisti wetu wa mahali hapa ambayo inafanyika kila baada ya mwisho wa mwezi. Na Jumapili iliyopita ile ilikuwa ni mwisho wa mwezi, tulifanya changizo mahali hapa, tukasema tutaliendeleza hilo changizo. Kwa hiyo mwenye chochote ambaye alichokuja nacho au alichobarikiwa, basi atauona uongozi. Amen. Amen. Tangazo namba 5, changizo la ujenzi wa kanisa la P.C.E.A Arusha. Mwenyekiti atafafanua hapa. Karibu.
Picha kwetu kwamba tuangalie sisi wote kwamba kule Arusha wanajenga nini? Kanisa. Na wametuagiza kwamba tuchange 100,000. Hiyo 100,000 ni congregation zote za St. Columbus hapa Dar es Salaam. Sasa ambacho nasisitiza sana, kwanza tuangalie kanisa nini? Kanisa letu. Na sisi wakati tutataka kanisa letu lipendeze, lazima na wao watapata nini? Watapata barua kama hii. Kwa hiyo namuombeni wote wa kanisa la St. John's, la St. Columbus kwamba tuchange bila tatizo lolote lile. 100,000 linakuwa kama senti 5.
Amen.
100,000 linakuwa kama senti 5. Si tutegemee kwamba tutachukua kwenye mfuko. Tuchange ngapi? Mbona kimya? Mtachanga mchanga? Sasa nauliza swali alafu mnakaa kimya kama mimi nacheza. Tuchange ngapi? Change ngapi? Lakini tarehe ya kusema kwamba hizi hela zinatakiwa kule bado tujaambiwa. Lakini sisi tukimaliza ile 100,000 kuchanga, tutapeleka pale makao makuu. John, kuanzia leo na tarehe ni tarehe ngapi mwinjilisti?
Nadhani tarehe mwisho wa mwezi huu Yes.
Mwisho wa mwezi.
Jumapili ya mwisho wa mwezi.
Jumapili ya mwisho wa mwezi tuna vikapu viwili. Kikapu kingine ni cha mwinjilisti ambayo anatirisha neno katika kanisa hili hapa. Sawa? Kikapu kingine kitakuwa mchango wa wapi? Wa Arusha. Tumeelewana? Tumeelewana? Msije na mkono wa birika hapo. Mkono wa birika mnaujua? Hatutachukua hata senti 5 katika kanisa letu. Tunataka hii hela 100,000 itoke kwenye mikono yenu. Msitegemee kwamba si kule kuna neki alafu itasaidia. No. Tunataka tuangalie kwa sababu na nyinyi mjui kanisa jinsi lilivyo. Fan zimefanyaje hapa? Zimekufa. Na mambo mengi kanisa nalo hapa ni mashimo matupu. Sasa mjitahidi mchange. Asanteni sana.
Amen.
Asante sana mwenyekiti kwa tangazo zuri la usisitizaji wa mchango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangazo la mwisho ni tangazo muhimu sana. Tangazo muhimu muhimu kweli. For the foundation wa kanisa la Kigamboni tulikuwa na mtu muhimu, mtu mashuhuri, mama wa kanisa la Kigamboni, mzee wa kanisa la Kigamboni tangia mwanzo lilipoanzishwa mpaka leo hii tulipofika, ni misingi yake na umahiri wake na kila kitu kwake, juhudi, changamoto alizopitia wakapita nazo, mema waliofanya wakafanya naye mpaka siku hii ya leo ambapo amekuja kutuaga kwa ajili ya safari ambayo yuko mbele yake. Na si mwingine nimkaribishe mama yetu kiongozi aliyekuwa wa Human Build miaka hiyo, bado hata leo ni Human Build, si mwingine ni mama yetu Besi Msuku. Karibu mbele. Makofi jamani na vigelegele. Makofi na vigelegele. Mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama huyo, mama huyo, amependeza.
Mama, mama,
Mama huyo, mama, mama, mama
bibi,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawapenda.
Amen.
Nina huzuni ninavyoondoka kuacha kanisa langu nilivyolipenda. Na nyie mnanipenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
La kwanza kweli mimi hapa nakuja kuaga. Naondoka kwetu. Aliyokuwa na kwake anaondoka kwao. Nimekaa Tanzania hii miaka mingi mpaka nimezeeka. Lakini pale kwetu kuna lugha ya kusemaje, kwanu ni kwanu, kwenu ni kwenu. Utakaa utafanyaje, lazima utarudi kwenu. Sasa na mimi jamani, leo narudi kwetu. La kwanza ni kwamba nimekaa muda mrefu hapa kuhusu wanayoita uzee. Sio uzee wa kanisa, uzee wa kuzeeka mwili, wa kuzeeka nguvu, wa kuzeeka kila kitu, ukaniachisha kuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasemaje? Yule niliyomkosea, wote niliowakosea, naomba nini? Naomba nini?
Samaha.
Na wale niliowakosea mimi wanisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niondoke mweupe hapa, nimeshasamehewa, si ndio? Msione hivi miguu hii haisimami, iko ndende ndende. Asante Yesu. Sasa ndio hivyo, naaga pia na furaha kubwa. Jana nilitimiza birthday yangu kufikisha hiyo miaka 75.
Hallelujah.
Naondoka na furaha hiyo.
Amen.
Sasa ninachoomba jamani, tukae salama. Kanisa kama alivyoongea yule huyu kijana wetu, kweli kanisa yetu tumetoka nalo mbali mpaka kufika mahali hapa.
Amen.
Tumetoka nalo mbali sana. Na mnaona wamama nao wanaelekea kuzeeka hawa, tumetoka mbali na kanisa hili.
Amen.
Ni kwa sababu ya juhudi zetu ndio maana leo kanisa hili lipo mahali hapa.
Amen.
Tungekuwa hatuna juhudi lisingekuwepo. Hata yule aliyoletwa hapa asingekuta kanisa. Lakini sababu ya juhudi, halafu tulikuwa enendeni sisi, enendeni area. Baba mchungaji mmoja wa Kenya akasema haiwezekani, na wachukueni nyinyi mimi. Tukachukuliwa kupelekwa St. Columbus. Ndio tukawa tena mtaa wa wapi? St. Columbus. Lakini tulipokuwa napo wenyewe enendeni area tulisimama, hatukutekeleka, hatukurudi nyuma.
Amen.
Tulisimama sana na kanisa hili. Tena lilikuwa moto moto, si mchezo.
Amen.
Sasa mpaka tumepelekwa hapa tuko St. Columbus. Pia naomba moto moto ule uendelee. Hata nikikaa Malawi nikasikie kwamba lile kanisa pale Kisota liko mbele kwa mbele, limejaa hadi nje, limejaa mpaka wapi? Nje. Nikasikie hivyo, nitafurahi sana. Mliendeleze kanisa hili jamani, liende mbele kwa mbele kama lilivyotoka huko, liendelea vivyo hivyo. Nitashukuru sana kwa Mungu, nitashukuru sana kwa Mungu. Yeah. Sasa ndio hivyo mwenzenu na wageni, mengi sana ya kusema ni kwamba mpendane. Yesu alisema mpendane ninyi. Kama hamna upendo kanisa nalo halipo, si ndio? Kama upendo haupo kanisa nalo lazima upendo uwe kati, mpendane ninyi kwa ninyi, hapo mtajenga, hapo kanisa litakuwa, hapo kanisa litakuwa zuri. Lakini kama hapa anasema he he ho, he he ho, kanisa hamna. Sasa kwa hiyo naomba jitihada ya kupendana wapendwa. Mimi ndo naondoka. Wamama, umama wenu nimeupenda, unaendelea, uzidi kuendelea. Lakini hapa pana vijana wengi wanawake.
Sasa ningeona blue pote hapa, manake mnawaona hawa wanaenda mbele. Sasa nyinyi ndio wenyewe wa kuvaa sasa uniform, wa kuvaa kila kitu, mnaendeleza kanisa, mnauendeleza huu umoja wa Uminisi Good. Sasa nyie tena mkiachilia wale wamama ndio wavae, hapana. Wamama wanazeeka, nyie si vijana, na nyie mtazeeka vile vile. Ndio mkuze huu umoja wa wamama.
Amen. Amen.
Ndio mkuze umoja wa wamama, sio mie bado na miaka 6, sijui na miaka mingapi, siwezi kuingia Grudi. Hapana. Grudi inatakiwa kuanzia hata miaka 18.
Amen.
Ndio nyie mnafanyaje? Mnaendeleza Grudi. Sasa nyie mkisema mimi na miaka 7, sijui mie bado, oh mie vile, hapana. Mungu anahitaji watoto wadogo kama ninyi.
Amen.
Sasa ndio hivyo wapendwa, mwenzenu mwenyekiti ndio wewe. Mwenyekiti, endeleza Grudi hii, usirudi nyuma. Wewe ukirudi nyuma, wamama nao, lakini wewe uwe mbele. Wametaka hawakutaka, wewe mbele kwa mbele, hata ukiwa peke yako mahali hapa mnaendeleza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana kwa hilo. Kwa sina mengi sana kusema. Mimi ndo na wageni, mama Tawi na kuaga Nyabeji, mama kule mwisho Nyahalawa, wewe unaitwa mami, kwa herini.
Amen.
Wiki hii kuanzia Jumatatu simalizi. Sio kuanzia kesho hii wiki.
Amen.
Kuanzia kesho wiki yote hii. Ndio hivyo wapendwa. Halafu nimesikitika tena kitu kimoja, mimi simsikitage, mimi mnichukie tu.
Amen.
Mama mwinjilisti hajavaa kitambaa, hajavaa uniform.
Ajabu.
Nimeshangaa sana kwa jambo hili. Mungu anisamehe tu, nimeshangaa. Maana mama mwinjilisti ndio angekuwa mbele mahali hapa. Uniform kavaa, kilemba kiko kichwani. Mama wa mwinjilisti. Ha ha. Bwana asifiwe sana. Hivyo ninavyosema hapa mama, ikija sijui hawa wanaotoka Kenya wanaovalishwa vitambaa, uvae kitambaa.
Hallelujah. Amen.
Halafu ushone hii nguo ya blue.
Amen.
Manake ndio wewe ndio mama wa kulea hawa wa Grudi, ndio wewe unalea. Usijione mdogo, wewe ndio mlezi. Wewe ndio mlezi. Sasa kama wewe unarudi nyuma unadhani vijana watafanyaje? Pengine vijana wanakataa sababu yako, ndio unafanya wakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mimi kwa herini.
Amen.
Mmenipenda, hamkunipenda, mimi nasema yale ya ukweli ndio yananiponza mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na we baba mwinjilisti, kama mama humuhimizi yule, atakuwa havai.
Amen.
Maana wewe ndio baba wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema asante.
Bye.
Asante.
Asante.
Asante ewe Mungu wangu.
Hebu naomba tusimame tuombe kwa ajili yake. Oh, wewe ni Alfa na
Alfa na Omega.
wewe ni Alfa,
Alfa na Omega.
kweli wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu.
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Hebu naomba mwenyekiti, nyosha mkono tuombe kwa ajili ya mama huyo anaposafiri. Mungu awe pamoja naye. Mama, geuka tu huko mbele, bibi ya msuko. Naomba tuwe maiki. Jishikilie tu. Hebu nyosha mkono, tamka neno kwa ajili ya mama kwamba Mungu aachilie baraka zake kwa ajili ya mama huyo. Amekuwa nguzo kwenye kanisa hili, amekuwa baraka kwenye kanisa hili toka ujana wake, amelitumikia kanisa, amekuwa baraka. Hebu nyosha mkono wako tuombe kwa ajili yake. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya mama huyu ambaye Bwana umempa neema na kibali cha kuwa nguzo kwenye kanisa hili toka ujana wake na wakati huu. Bwana, tunambariki mikononi mwako anaposafiri. Bwana, safari yake Mungu ukainyoshe, maana ninajua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unadumu milele na hata milele. Hakuna lilogumu kwako, kwako yote yanawezekana. Nasi tunambariki ya kwamba Mungu ukamtunze, ukamlinde, ukamshike kwa mkono wako. E Bwana, uzee wake Uzee mwema, uzee wenye baraka, uzee wenye neema katika jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu hautamtupa, ni maombi yangu ya kwamba Mungu hautamwacha, ni maombi yangu ya kwamba Mungu utakuwa pamoja naye, utamkumbatia, utamhifadhi, utamuongoza yote kwa yote. Mungu utakuwa pamoja naye, utamhifadhi katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana mama. Jamani, wakina mama wako wapi? Mpatieni mkono mama huyu. Mpatieni mkono, mpatieni mkono, mpatie mama. Amen. Karibu, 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 mnaweza kumpatia mkono mama huyu. Mbinguni. Tutashangilia. Tutashangilia mbinguni. Mbinguni milele milele. Mbinguni milele milele, kama unatembea. Oh. Tutashangilia mbinguni. Tutashangilia mbinguni. Tutashangilia mbinguni.
Mama kuti mwende makola mchalo somerani Yesu walongozenge. Imwi mama kuti mwende makola mchalo somerani Yesu kule walongoje walongozenge walongozenge somerani Yesu ndio walongo walongozenge walongozenge somerani Yesu ndio walongozenge. Anya msuku kuti mwendi makola mndoa ni Yesu ndio walongozenge. Ndimwi vabesi kuti mwendi makola mndoa ni Yesu ndio walongoze walongozenge walongozenge somerani Yesu ndio walongoze walongozenge walongozenge somerani Yesu ndio walongozenge. Amen.
Amen. Asante, asante. Amen, asante. Basi amen. Amen, amen. Amen. Uwe askari wa Yesu. Amen. Amen. Hebu mpigie Yesu makofi yako ya shangwe. Haleluya. Naomba nitangaze na mimi matangazo machache. Naomba nitangaze matangazo machache tu. Matangazo machache, matangazo machache tu. Matangazo machache. Tuna barua hapa, ya mwaliko. Tulialikwa leo tarehe 7 ya mwezi wa 6, tulialikwa pale kwenye kanisa la TAG hapo kwaya. Kwa hiyo naomba kwaya baadaye tukimaliza ibada tuonane. Lakini pia kuna barua ya mwaliko wa kushiriki tamasha la watoto la kutembea katika nuru ya Bwana pale Winners tarehe 28 mwezi huu Juni, tarehe 28 mwezi huu Juni. Kwa hiyo watoto ninaomba baada tarehe 28 mjiandae, tutaenda hapo. Lakini tangazo lingine ni kwamba tarehe 12, 13 na 14 tutakuwa na kambi la maombi hapa kanisani tarehe 12, 13 na 14. Wale wanaopenda maombi tutakuwa hapa, lakini tutaungana na rafiki zetu Tenzi Life, tutakuwa nao hapa, tutaweka kambi hapa la maombi. Nimetangaza hivi ili ya kwamba wewe ambao unapenda Asifiwe. Usije kusema kuna kitu kinaendelea kanisani hatukuambiwa. Ninakuambia wakati huu ya kwamba tutakuwa na kambi hapa la maombi, tutakuwa na kambi hapa la maombi siku 3, tutafunga na kuomba, hatuli wala hatunywi kwa siku ngapi? Kwa siku 3. Kwa hiyo nikukaribishe tarehe 12, 13 na 14. Karibu kwenye kambi la maombi. Tutalala hapa, tutaomba hapa mpaka tumalize Jumapili, tunahitimisha. Tunapohitimisha Jumapili tutashiriki ibada hapa na wale watenzi life wote tutashiriki ibada hapa. Baada ya ibada kila mmoja atawanyika kwenda nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ambao unapenda maombi, njoo tuombe, kwa sababu maombi sio hiari, maombi ni lazima, lakini mtu mwenyewe anapoamua kuomba, utake usitake, vitu vyote ni wewe. Bwana asifiwe. Lakini la mwisho asubuhi ya leo.